Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni kauli za Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban akisema kwamba wanasiasa wengi wa Umoja wa Ulaya ni kwamba hawaijui historia ya Urusi, na anasema kwamba wanasiasa hao hawaelewi Urusi na badala yake wanaelekeza sera zao na vipaumbele vyao vya nchi hiyo. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema. Orban ni mkosoaji wa muda mrefu wa sera za Umoja wa Ulaya kuhusu mzozo wa Ukraine. Alikuwa akizungumza katika hafla ya kansela wa zamani wa Ujerumani Gerhard Schröder huko Vienna iliyoandaliwa na gazeti la Uswizi la Die Weltwoche. Ni nchi ya Kikristo, ni nchi ya Kikristo na sehemu ya Ulaya, lakini ni tofauti na sisi, Orban aliwaambia watazamaji katika eneo hilo katika mji mkuu wa Austria siku ya Alhamisi. Siasa zao zinahusu swali tofauti na letu. Katika nchi za Magharibi, Orban alieleza, lengo ni kuongeza uhuru wa mtu binafsi na ustawi wa mali. Kipaumbele cha Urusi ambacho mara nyingi hakieleweki ni kuweka hali ya makabila mengi ya watu milioni 140 pamoja na kuzuia wapinzani kutafuna baadhi ya maeneo, alisema. Kutokuwa na uwezo wa kuelewa Urusi vya kutosha ni tatizo kubwa la kiakili kwa viongozi wa Magharibi ambao alisema badala yake watu kama vile rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen wanazungumza kuhusu aina fulani ya ushindi wa kijeshi dhidi ya Urusi nchini Ukraine ambao waziri mkuu wa Hungary alipuzilia mbali kama ndoto. Anasema ni ndoto kuishinda Urusi katika vita. Wengi bado hawajajua Urusi inapigana vipi. Tuulizeni sisi, someni historia. Vita vya pili vya dunia vilimalizwa na Urusi. Wengi hawafahamu hili na wanatoa kipaumbele kwa nchi zingine ambazo hata hazikuhusika na vita hivi. Urusi haiwezi kushindwa kamwe kwenye uwanja wa vita na kwa kweli itathibitisha kuwa mshindi katika mzozo huo. Schröder na Orban walikubali. Walitetea kusitishwa kwa mapigano haraka iwezekanavyo, wakisema kwamba wakati unafanya kazi dhidi ya Vladimir Zelensky. EU ilivyoelezwa inasisitiza kupuuza ukweli na badala yake inaendelea kuzungumza juu ya ushindi wa Ukraine. Vita hivi vimepotea kwa Ukraine ambayo inazidi kuwa magofu, Orban aliambia hadhira ya Vienna, akionyesha kwamba ni muhimu kukabiliana na ukweli. Ni muhimu kukubaliana na ukweli. Alipoulizwa kuhusu ujumbe wake wa amani kwa Kiev, Moscow, Beijing na Mar-a-Lago mapema mwaka huu, Orban alisema alijaribu kutumia urais wa Hungary, Baraza la Usalama la Umoja wa Ulaya kusitisha vita na kukomesha mauaji. Orban ameishutumu Umoja wa Ulaya, haswa von der Leyen na mwanasiasa mwingine mashuhuri wa Ujerumani kwa kutaka kumuondoa madarakani na badala yake serikali ya Ujerumani ambayo itachukua amri kutoka Brussels na Berlin. Ameashiria matamshi ya hadharani ya maafisa wa Umoja wa Ulaya kuhusu hilo, ikiwa ni pamoja na madai kwamba tayari walifanya hivyo nchini Poland mwaka uliopita. Kwa muda mrefu Hungary ilikuwa mpinzani pekee wa sera za Umoja wa Ulaya na kuunga mkono Kiev bila masharti hadi uchaguzi wa mwaka uliopita wa Robert Fico nchini Slovakia. Mapema mwaka huu Fico alinusurika kwa shida katika jaribio la mauaji la mwanaharakati anayeunga mkono Ukraine. Lakini Bwana Viktor Orban anaamini nchi za Magharibi ikiwa zitatambua uwezo wa Urusi katika uwanja wa vita, ni wazi zisingejaribu kuendelea na mpelekaji wa silaha na zingeishauri na kuishawishi Ukraine kuachana na mapigano na kufanya mazungumzo zaidi badala ya kupigana. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, ambaye kwa kiasi kikubwa anaonekana kuunga mkono Urusi, lakini pia anaonekana kupinga kile kinachoelezwa na Ukraine, hasa katika mpango wake wa ushindi anavyotaka kuishinda Urusi katika uwanja wa vita, jambo ambalo yeye binafsi anaamini halitowezekana. Ikumbukwe Ukraine kwa miaka miwili na zaidi imekuwa ikipata misaada mikubwa ya fedha pamoja na silaha kutoka mataifa mbalimbali ya Ulaya na Marekani. Marekani imekuwa kinara chini ya Joe Biden katika kupeleka silaha huko nchini Ukraine, lakini pia Ujerumani ikiwa ni taifa la pili kwa upelekaji wa silaha, inafuatiwa na Ufaransa pamoja na Uingereza ambazo zimepeleka silaha kede kede, lakini bado wameshindwa kupambana na Urusi. Kadhalika walitoa mafunzo na kila namna, lakini bado Urusi imesimama imara chini ya rais wake Vladimir Putin na majeshi yake, licha ya baadhi yao kuuawa katika uwanja wa vita kutokana na mapigano, lakini kwa asilimia kubwa wameua wanajeshi wengi wa Israel na wengine wa kigeni kutoka mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani, na bado inaendelea na operesheni zake huko nchini Ukraine Ambayo wameita ni operesheni maalum ya kijeshi katika taifa hilo la Ukraine. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu haya kupitia hapa hapa The World News.